Nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishindwa ukaa kwa serikali, ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea hapo penye unaongea sijui wewe umepea nini hao watu. Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet ulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Mwambie Riggy G awache ujinga na awache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembeaga na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Wewe kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto, ukilala William Ruto. William Ruto ni bibi yako. Si uende utafute William Ruto uoe akue Dorcas wa pili, mshenzi.